Karibuni sana wadau wangu wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa mafunzo ya historia. Historia ya mambo mbalimbali. Naam, bado tuko kwenye mfululizo wa masomo ya historia ya utawala kabla ya ukoloni, na kipindi kilichopita tulizungumzia sana himaya moja au ufalme mmoja ulikuwa unaitwa Asante, ambapo tulizungumza sababu za kuwepo huo ufalme na sababu za kuanguka kwake au sababu za anguko lake la huo ufalme. Basi karibuni katika kipindi kingine cha historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 7. Hii ni sehemu ya 7, tuende nayo pamoja. Na katika sehemu hii tutaendelea kujifunza himaya nyingine ili kuweza kupata maarifa zaidi. Basi katika kipindi hiki himaya ambayo tutaanza nayo au ufalme ambao tutaanza nao ni ufalme wa Ife. Ufalme wa Ife. Huu ufalme wa Ife kwanza ulikuwepo au ulianzishwa mnamo karne ya 14. Hapo katika karne ya 14 ulianzishwa ufalme wa Ife, na mwanzilishi wake alikuwa anaitwa Oduduwa, ambaye huyu Oduduwa alikuwa kwanza, kabla ya Oduduwa, huu ufalme wa Ife ulikuwa ni ufalme wa Wayoruba. Kwa hiyo huu ulikuwa unatokana na kabila la Yoruba, ambapo tunasema kwamba mwanzilishi wake alikuwa ni Oduduwa, ambaye huyu Oduduwa kwa mujibu wa Wayoruba wenyewe mwanzo wake au kuwepo kwake huyu Oduduwa kunaelezwa katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni kwamba huyu aliumbwa bwana Oduduwa, na aliumbwa akashushwa kutoka juu mbinguni kuja katika huo ufalme wa Ife, na alishushwa na baba yake ambaye alikuwa anajulikana kama Olorun, ambaye huyu Olorun alikuwa ndiyo kama mungu mkuu wa Wayoruba, alichukuliwa kama mungu mkuu wa Wayoruba. Na mtazamo wa pili ambao ni wa Kiyoruba pia vile vile ulikuwa unaonesha kwamba huyu Oduduwa alikuja kutoka mashariki mwa hiyo falme. Alikuja kutoka mashariki akawa ni mtawala wa hiyo falme. Kwa hiyo kulikuwa kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza aliumbwa na alishushwa na baba yake Olorun, lakini mtazamo wa pili ni kwamba alitoka mashariki mwa eneo la ufalme wa Ife ulipokuwa na kuja kuanzisha huo ufalme wa Ife. Basi huu bwana ufalme hauna mambo mengi, hauna mambo mengi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu mbalimbali ambazo zilifanya huu ufalme kustawi, na sababu ya kwanza ni hali nzuri ya hewa ambayo ilikuwa ni hali inayo sapoti mvua. Na pia ilikuwa inawezesha mazao ya chakula kukua, ambapo kutokana na maeneo yale waliweza kujipatia chakula kizuri, wakaweza kuwa na nguvu kazi ya falme yao, ufalme wao, na pia wakaweza kuwa na rasilimali watu ambayo ilihitajika katika ufalme huo na falme nyingine nyingine ambazo tumekwisha kuzielezea na ambazo hata hatujazielezea, na hata nchi yetu tu rasilimali watu ni muhimu. Lakini sababu nyingine ambayo ni sababu ya pili, tunasema kwamba kukusanya kodi.
Ambayo pia hii ilitokea kwenye falme nyingine zilizopita ambazo tulizielezea. Ehe, lakini wao walikuwa wana biashara, hao watu wa falme zile nyingine tulizozielezea. Hii hapa ilikuwa ufalme huu ulikuwa unakusanya kodi, au himaya hii ilikuwa inakusanya kodi, ambazo hizo kodi sasa ziliweza kusaidia katika kuiongoza hiyo falme na kuifanya iweze kuwa imara. Ehe, kwa sababu ilipata utajiri kiuchumi ambao huo utajiri ulifanya ufalme huo kuweza kupata nguvu, ulifanya ufalme huo kuweza kupata nguvu. Lakini sababu nyingine ya tatu ni uongozi mzuri ambao ulikuwa umepatikana katika eneo hilo. Ufalme wa Ife unasemekana kwamba uliundwa na mwanzilishi wake Oduduwa kama nilivyosema. Sasa huyu Oduduwa huyu alikuwa anaheshimika sana kwa sababu alichukuliwa kama mtoto wa Olorun ambaye alikuwa ni anachukuliwa kama mungu wa Wayoruba. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba huyu bwana Oduduwa aliweza kuunganisha ufalme wake, aliweza kuunganisha raia na aliweza kutengeneza mipango ambayo ilimsaidia katika utawala wake wakati huo. Umeona eh? Na ukizingatia kwamba alikuwa anaheshimika sana, haikuwa ngumu kuwatawala hawa wa Yoruba. Naam. Lakini tunaweza tukasema kwamba hizo zilikuwa ni sababu za kuimarika kwa huu ufalme wa Ife. Huu ufalme wa Ife bwana ulikuwa ni dhaifu kwa sababu huu ulikuwa kwanza haukuwa kuwa na jeshi imara, yani kulikuwa kuna namna fulani ulikuwa umekaa kama vile haukuwa imara sana. Kwa hiyo sasa hii ilisababisha uwahi kuanguka mapema. Lakini sababu kubwa ya kuanguka kwa huu ufalme wa Ife, sababu kubwa ya kuanguka au sababu kubwa ya anguko la huu ufalme wa Ife ilikuwa ni kukua kwa ufalme mwingine au himaya nyingine inaitwa Oyo. Ehe, sasa hii himaya ya Oyo ili wakati inachipuka walivamia na kuteka mji mmoja ulikuwa unaitwa Ibadan, ambao huu ulikuwa katika eneo la Wayoruba. Na huu mji uliokuwa unaitwa Ibadan ulikuwa ni mji muhimu sana kwa Wayoruba kwa sababu ndo ulikuwa mji mkuu wa hiyo Ife. Ehe, huo ufalme wa Ife huo au hiyo himaya ya Ife, mji mkuu wake ulikuwa huo, na ulikuwa ni mji muhimu au mji wa kimkakati katika uchumi. Ehe, umeona eh? Kwa hiyo baada ya hapo ulivyotekwa huo mji, sasa Wayoruba wakawa wamepoteza kabisa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba wakaamua kuachana nayo hiyo himaya au huo ufalme wa Ife. Kwa hiyo ufalme wa Ife ukawa umeanguka hivyo. Yaani sababu kubwa ni hiyo, sababu kubwa ya kuanguka kwa huo ufalme. Ehe, ulikuwa ni ufalme fulani dhaifu dhaifu hivi. Basi baada ya kuanguka kwa hiyo himaya ikawa imeishia hapo, au huo ufalme ukawa umeishia hapo. Lakini ufalme mwingine ambao ulikuja kuibuka hapo ulikuwa ni ufalme unaitwa ufalme wa Benin, Benin Empire. Sasa hii ni himaya na ilikuwa ni kubwa, himaya kubwa. Himaya kubwa. Hii ndiyo tutakayoizungumzia. Tukiacha kwanza Oyo ambayo ndio ilisababisha kuanguka kwa Ife. Ufalme wa Oyo ndio ulisababisha kuanguka kwa Ife kwa sababu walichukua eneo la Wayoruba, lakini sasa hivi tu Tujadili au tujifunze kwanza kuhusu Benin. Huu ufalme wa Benin kwanza ulikuwa katika maeneo ya kusini magharibi mwa Nigeria ya sasa. Ehe, umeona eh? Na katika huu ufalme ina maana kwamba cheo kikubwa cha mfalme alikuwa anaitwa Oba. Oba kilikuwa ni cheo kama vile walivyo akina Omukama, akina Kabaka, akina Tunka na wengine. Hivyo ni vyeo tu vilivyokuwa vinawakilisha wafalme wanaoingia. Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo sasa huu ufalme wa Benin kimsingi hauna uhusiano kabisa na nchi ya Benin ya sasa. Hakuna uhusiano kabisa. Japokuwa hii nchi ya Benin ya sasa walichukua tu jina la ufalme wa Benin uliowahi kuwepo kipindi hicho, lakini kimsingi hakuna kabisa uhusiano hakuna kabisa uhusiano kati ya hii nchi ya Benin ya sasa na hiyo Benin ya kipindi kile ambapo ulikuwa ni ufalme wa Benin, kwa sababu kwanza hata maeneo tu ni mbali mbali, yanatofautiana, japo sio mbali sana, ni huko huko Afrika Magharibi, lakini ni tofauti kwa maana ya kwamba huu ufalme ulikuwa eneo jingine na hii Benin ya sasa ipo eneo jingine. Kwanza huu ufalme ulikuwa unatawaliwa na watu wanaozungumza kabila la Edo. Kwa hiyo ilikuwa ni Edo speaking people. Ehe, ambao sasa ndo walikuwa walioanza kuianzisha hii himaya au huu ufalme uliojulikana kama Benin. Ehe, kwa hiyo sasa huu ufalme wa Benin unaonekana kwamba kwanza mfalme wake ambaye tulikuwa tunasema ni Oba. Ehe, huyu Oba wa huu ufalme alianza kusema kwamba kwa sababu yeye ni mtoto wa Oduduwa, kwa hiyo alipaswa kuingia pale ili kuweza kutatua migogoro mbalimbali ambayo ilikuwa inatokea kati ya machifu wadogo wadogo waliokuwa wanamiliki maeneo katika eneo lile. Na mfalme wa kwanza au Oba wa kwanza wa hiyo falme ya huo ufalme wa Benin, Oba wao wa kwanza au mfalme wao wa kwanza alikuwa anaitwa Oranmiyan. Huyu Oranmiyan alisema kwamba yeye kwa sababu ni mtoto wa Oduduwa, ambaye huyu Oduduwa kama tunavyojua alikuwa ni mwanzilishi wa himaya au ufalme wa Ife ambao ulikuwa ni ufalme wa Wayoruba. Kwa hiyo sasa na yeye akawa ameheshimika hivyo. Kwa hiyo ina maana aliingia kama sehemu ya kumrithi baba yake, lakini sasa alipoingia alikuta tayari ile himaya au ule ufalme wa Ife umeshaanguka. Kwa hiyo sasa alichofanya ni kuanzisha, hakuamua kwenda kwenye ufalme wa Oyo ambao ndio sababu kubwa ya kuanguka kwa ufalme wa Ife. Kwa hiyo alichoamua kukifanya ni kuamua kutengeneza au kuhamasisha kuwepo kwa ufalme mwingine wa Benin. Basi kama kawaida yetu katika hizi falme tunazozungumzia na historia za utawala kabla ya ukoloni, basi huwa kunazo sababu za anguko na sababu za kuimarika kwa falme na himaya mbalimbali. Sasa huu ufalme wa Benin kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo zilisababisha ufalme huu kuimarika. Baadhi ya sababu ni kama hizi. Ehe, ya kwanza ilikuwa ni uongozi imara.
Umeona eh? Huu ufalme wa Benin, baada ya oba wao wa kwanza au mfalme wao wa kwanza Bwana Oranmiyan, walifuata wafalme wengine, ambapo katika wafalme hao alikuja kutokea mfalme ambaye huyo mfalme alikuwa anaonekana kuchagua machifu wake na kuweza kuitawala nchi kirahisi zaidi. Na mfalme huyo alikuwa anajulikana kama Ewuare. Ewuare. Sasa huyu Ewuare, yani E W U, E W U halafu A R E, E W U halafu A R E, na hili ni jina moja tu, E W U A R E, halina nafasi. Kwa hiyo sasa huyu mtu alikuwa pia anajulikana kama Ewuare the Great kipindi chake, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kutengeneza mfumo wa uongozi ambao ulikuwa ni imara na ambao ulisaidia, haukutikisika. Kwa hiyo ulisaidia kuimarika kwa hii falme ya Benin. Lakini sababu nyingine ya pili ni uimara wa jeshi. Kama zilivyokuwa falme na himaya nyingine, uimara wa jeshi ulisaidia kuimarisha mambo yaliyokuwa katika ufalme huo, kwa sababu majeshi yaliweza kutetea eneo lao dhidi ya maadui, na pia waliweza kuwalinda raia na mali zao. Yaani waliwalinda raia na mali zao, lakini pia waliweza kutetea au kuilinda taifa dhidi ya vitisho vya maadui kutoka nje. Ndio maana hata watu wa Ulaya au wakoloni walipoingia wakaichukulia Benin kama ilikuwa ni sehemu kubwa, yani ilikuwa ni kama vile mji mkubwa uliojengwa, na waliuita ni mji kama mkubwa kwa sababu ya eneo ambalo lilikuwa limechukuliwa na ufalme huo, lakini pia waliuita ni mji mkubwa kwa sababu ya jinsi ulivyokuwa umejengwa na ukajengeka. Lakini sababu nyingine ni kwamba hawa watu wa Benin walikuwa wamejihusisha zaidi katika biashara, walikuwa wamejiingiza katika biashara, ambapo hata viongozi wao ambao walikuwa maoba wao ambao ndio walikuwa ni wafalme hao waliweza kujihusisha katika biashara mbalimbali, biashara kama vile madini na meno ya tembo ambavyo vilichukuliwa vikawa vinapelekwa katika masoko. Lakini sana sana walifanya biashara na Mreno. Walifanya biashara na Mreno kwa sababu sasa hii iliimarika zaidi karne ya 15. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hii biashara nayo iliwasaidia kuwa matajiri kiuchumi na kuweza kujisimamia kama ufalme imara. Ehe. Basi tuje katika sababu zilizopelekea kuanguka sasa kwa huu ufalme wa Benin. Sababu za anguko la ufalme wa Benin. Sababu za anguko la ufalme wa Benin, baadhi yake ni kama hizi kwamba sababu ya kwanza iliyofanya huu ufalme uanguke ni migogoro ya ndani ya katika uongozi, yani tuseme ni kwamba mivutano ya kimaslahi ya uongozi na vita za wenyewe kwa wenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo hii himaya au huu ufalme wa Benin ulikuja kukutana na changamoto ya kuwa na vita za wenyewe kwa wenyewe, lakini pia ulikuja kukutana na changamoto ya kwamba walikuwa wanagombea madaraka, ni nani arithi baada ya mfalme mmoja kuondoka au oba mmoja kuondoka.
Ehe, ya, nadhani ninaposema kwamba Oba ni kama title ya mfalme wao, naeleweka. Kwa hiyo sasa hawa maoba walianza kugombania jinsi ya kurithi, ni nani aweze kurithi na ni nani asirithi. Kwa hiyo kukawa kuna changamoto ya vita hii ya wenyewe kwa wenyewe, ambayo sasa hii ilisababisha changamoto kwa sababu vita ya wenyewe kwa wenyewe inapigwa, lakini pia vita ya kiuongozi, kwa maana ya kwamba migogoro ambayo sasa haikuweza kutatuliwa kwa kipindi hicho, na hii ilichangia anguko la ufalme wa Benin, migogoro ya uongozi na vita za wenyewe kwa wenyewe. Lakini sababu nyingine ya pili ni biashara ya utumwa. Katika biashara hii ya utumwa, kwanza Wareno walikuwa wanahitaji watumwa, na kwa kuwa huu ufalme wa Benin ulifanya biashara na Wareno, basi hawa watu wa Benin, hasa kiongozi wao au mfalme wao huyu Oba wao, alikuwa ana uwezo wa kuchukua watu katika nchi yake na kwenda kuwauza kama sehemu ya biashara ya utumwa. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anawauza kama watumwa, wanaenda kwa Wareno. Sasa licha ya kwamba hii ilikuwa ni nzuri kwao hao maoba, kwa sababu ilikuwa ni chanzo au kitega uchumi kikubwa katika nchi. Samahani, sio katika nchi, katika ufalme. Jamani, napenda kusema nchi, si ni kwa sababu nipo kwenye nchi. Sawa, hakukuwa na nchi, kulikuwa na falme. Kwa hiyo sasa katika falme hiyo utumwa au biashara ya utumwa ilikuwa ni chanzo kizuri cha kipato, chanzo cha mapato katika falme hiyo au ufalme huo. Lakini wakati huo huo ilileta changamoto katika suala la uzalishaji. Yaani hawa maoba walikuwa hawajawaza. Wewe unawachukua watu wenye nguvu, unakwenda unawauza utumwani, unasahau kwamba nchi yako inabidi huku watu wazalishe mle muweze kulijenga taifa. Kwa hiyo sasa na wao wale walifanya hivyo hivyo katika falme zao. Walijikuta kwamba wanawauza watu ambao walikuwa ni wazalishaji wazuri katika falme hizo. Kwa hiyo sasa kukasababisha changamoto kama hiyo, hasa hawa maoba. Hawa maoba ndio walikuwa na tabia, na mfalme uliofanya hicho ni huu ufalme wa Benin, kwamba hawa maoba wa Benin walikuwa wanawauza wale watu wenye nguvu. Kwa hiyo sasa hii ikaleta changamoto ya kwamba wale watu vijana wenye nguvu ambao wangejenga ufalme huo wa Benin wakawa wameuzwa utumwani. Sasa hii ikachangia kuanguka kwa utawala wa Benin. Kwa hiyo hapa tunasema biashara ya utumwa ilichangia anguko la ufalme wa Benin. Na sababu nyingine ya tatu na ya mwisho kwa leo ni kwamba uvamizi wa Waingereza. Uvamizi wa Waingereza katika huu ufalme au hii himaya ya Benin ilisababisha anguko kwa sababu, au ilichangia miongoni mwa sababu zilizochangia anguko la huu ufalme, kwa sababu hawa Waingereza walichokifanya, walipofika kwanza wakaanza wakavamia. Walipovamia wakapiga majeshi ya huu ufalme wa Benin mnamo mwaka 1897, na baada ya hapo sasa Waingereza wakaviteka vitu vingi vilivyokuwa katika huu ufalme wa Benin. Kwa hiyo sasa changamoto hii ikawalazimisha sasa watu wa Benin ambao walikuwa ni raia wa ufalme huu wa Benin kusaini mkataba na Waingereza, na huu mkataba ulieleza kwamba eneo lote lililokuwa linatawaliwa na huu ufalme wa Benin litakuwa eneo la Waingereza. Kwa hiyo suala hili likasababisha changamoto ya kwamba Huu ufalme wa Benin ukawa umepoteza kabisa kila kitu, ukawa umepoteza kila kitu. Kwa hiyo baada ya kupoteza ukawa hauna tena uwezo wa kuimarika. Kwa hiyo sasa hii nayo ikawa ni miongoni mwa sababu zilizochangia anguko la ufalme wa Benin. Kwa hiyo uvamizi wa Waingereza ni kama sababu mojawapo ya anguko la ufalme wa Benin. Naam. Basi mpaka hapa niseme kwamba kwa sasa sina la ziada. Hii ilikuwa ni sehemu ya 7 ya mfululizo wa masomo yetu ya historia ya utawala kabla ya ukoloni. Kwa hiyo hii ilikuwa ni historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 7. Basi katika kipindi kijacho tutaendelea na historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 8, ambapo tutazungumzia himaya nyingine na falme nyingine pia. Kwa hiyo sasa mpaka hapa niseme kwamba niwatakie wakati mwema, niwatakie ujifunzaji mwema na niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Na msisahau kusubscribe katika channel hii ili muwe wa kwanza kuona video inapokuwa imerushwa katika channel. Msisahau kucomment kama mnayo maoni ili tuweze kujua kwamba tunaboresha namna gani channel hii. Na pia msisahau kushare au kushiriki au kusambaza ili tuweze kupata wadau ambao watakuwa ni wahitaji wa maarifa ya kihistoria, kwa sababu hii channel inatoa maarifa ya kihistoria. Basi mpaka hapa niseme kwamba sina la ziada, ni waage nikisema kwaherini, tukutane kipindi kijacho, historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 8. Huu ni mwisho wa historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 7. Kwaherini.